Niwaambie, sawa? Mimi natakiwa nitoke. Hivyo basi siwezi nikawaacha hapa kwa sababu nawajua ni watundu mno. Yaani mnaweza mkaniharibia vitu vyangu vyote, nikirudi hapa kila kitu kiko sehemu yake, na hususan ukiangalia nyumba zenyewe ndo za mababu zenu za ulisi tu. Sasa naona tu nikawaache kule kule kwa baba mdogo walau kwa wiki mbili hivi, alafu nikirudi nitakuja niwachukue.
Sawa shangazi, lakini usichelewe kurudi. Maana kule kwa baba mdogo kuna mateso kweli.
Na nyie baba yenu yule, acheni kumuongelea vibaya. Sawa, mimi nimewaelewa. Mimi sitochelewa kurudi, umenielewa? Sawa. Na nitakaporudi tu nitakuja kuwachukua wanangu, sawa? Sawa. Sawa. Sasa mmesikia? Nyanyukeni mwende mkatafute nguo walau mbili tatu kwa ajili ya kuwasaidia hizi siku ambazo mtakaa pale, yaani kwa ajili ya kuvaa, sawa? Haya, nendeni mfanye haraka maana nina haraka kweli.
BAMDOGO Nyau,
Mume wangu, maji haya.
Huh?
Si basi mpaka malizo yote.
I like it. Onje msisimko. Unajua sisi binadamu bila maji, mbona hakuna kazi? Hata nilikuwa nakaa hapa nasike nywinywi nywinywi, kumbe maji. Nilikuwa nataka kuota ndoto mbovu.
Una vituko wewe. Unaanzaje kuota ndoto mbovu wakati uko macho, hujalala usingizi?
Sasa ndima anasema kwa binadamu wa mzunguko na macho ya kulanda. Hata dunia yetu hii imzunguko na macho ya kulanda. Kwa hiyo sasa maji muhimu, maji. Watoto hao kwa
Ehe. Kwanza nimekumbuka ulivyotaja tu hao watoto. Dada yako si alisema watoto si wanakuja kukaa wiki tu?
dada alisema wanakuja kukaa wiki moja tu.
Sasa hivi wana wiki na zaidi. Inawezekana dada yako karudi anafanya makusudi, hataki kuja kuwachukua watoto kwa sababu watoto ni watundu, ni majeuri.
Inawezekana kweli dada anafanya makusudi. Kwa sababu gani? Yeye kama kasema wiki moja, basi watoto wa wiki moja waende nyumbani. Sasa kama wiki moja wameshapita, sisi tunaendelea kuwalelea hapa. Mimi siwezi kukaa nao watoto hao. Watoto hao wanakula. Kama ndio sasa hivi simuoni vizuri tu. Lakini kule yule mtoto anakula baraka. Kilo moja na malizi peke yake, bora hata mwingine huyu anaweza kula hata nusu na robo, siku nyingine kukwangua kwangua huko. Sasa hivi nashindwa hata kuwatesa kwa sababu gani? Siwaoni. Lakini lazima warudi. Kama ndio hivi, hata mimi mwenyewe naweza kuwafukuza tu warudi.
Kweli mume wangu? Kwanza ni mijeuri. Yaani hata sijui imelisi wapi.
Lazima waondoke. Lazima waondoke.
kumbe analo baya, analo baya huyo,
Nendeni huko kwa shangazi yenu. Watoto mnakula kama nini? Kama mchwa. Nimewachoka tena, nimewachoka tena. Mtu unapika kilo 2 watoto wote mnakula. Ni watoto aina gani? Nimewachoka, nendeni huko kwa shangazi yenu na msirudi tena hapa.
Mke wangu wako wapi?
Au uko nje.
Sasa ndio sina mwenzio. Haya.
Kuna wewe unaaga wapi wako huko?
Wako hapa. Ninyi haya, mkale vichogo vyenu sasa. Kama kule shangazi yenu hajarudi, msije mkalitani hapa. Kama shangazi yenu hajarudi, nendeni mtaani huko kumkae watoto mbwa. Semeni anko Nyau shujaa.
Bamdogo Nyau shujaa.
Haya.
kumbe analo baya, analo baya huyo, anayofanya mabaya, yani mabaya, yeah.
Mume wangu. Kuna ugeni?
Kuna ugeni.
Nyamaza kimya.
Karibuni.
Asante sana ndugu yangu.
Ndiyo.
Sasa mume wangu, mtu wenyewe nishamleta huyu hapa. Make nimezunguka mpaka nimechoka, mke huyu hapa nishamleta.
Sawa sawa. Habari yako mheshimiwa?
Salama.
Kwa majina naitwa Ngogo.
Mgogo?
Ni tajiri kidogo hapa mjini.
Ngogo samaki, ngogo gani?
Hapana, ni jina tu kwenye ukoo wetu. Lakini ni tajiri mdogo mji wa Ifakara. Na nimesikia changamoto ulizokuwa nazo kama ni matatizo ya macho. Kwa hiyo alinieleza ninauza hii nyumba na mimi nilitazama nimeipenda. Aliniambia milioni 30. Lakini kwa sababu mimi ninajua mambo ya kibinadamu, nahitaji niongeze milioni 2 ili zikakusaidia kwa hospitali.
Kwa hiyo maana yake hapo unafanya ubinadamu.
Yaani nafanya ubinadamu kukusaidia.
Wema.
Wema ndio. Si unajua?
Basi Ngogo, mimi nashukuru sana kwa wema wako. Nyumba tutakuuzia wala hakuna shida. Nyumba lote hili linakuwa la kwenu, lote hili. Tutakuuzia.
Sasa mume wangu, ile hati iko wapi?
Nini hati? Hati anayo kibao pamoja na ndosi.
Ha. Sasa utawapaje watoto jamani? Wakati mimi naye tumeshaelewana.
Kwa sababu hati, yani ikipatikana hati sahihi, maana ni kukuandikia tu, ni kutia mimi sahihi na kuchukua na kukushare kwenye.
Askari!
Sasa na nini? Vipi?
Karibu askari.
Habari zenu.
Salamu.
Sisi ni mafande kutoka kituo cha kati. Naitwa Afande Koa.
Una shida gani?
Tunamhitaji Ngogo.
Kwa kosa gani?
Lakini mimi ni mfanyabiashara.
No discussion. Ngogo unahitajika kwa tuhuma mbalimbali za utapeli na uharibifu wa mali za umma. Afande, kamata wewe.
Lakini kwanza ni vema tungekaa hata tukayajenga. Sikilize mafande, sikilize. Hizi ni biashara. Kama kuna tuzungumze hata tualike hata mimi kesho tu. Wewe shilingi ngapi serikalini?
Ah, tulia, mengine tunamalizia kituoni, tuondoke.
Lakini sasa tukija kuzungumza tu jamani.
Kama teni Ngogo huyo, pelekeni ndani. Tapeli wa kuaminika. Wala shughuli sisi hakunaga.
Mume wangu. Unaona?
Ndiyo naona. Naona na naona vizuri tu na kuona mke wangu. Cheki ulivyofubaa kwa mambo ya kipuuzi ambayo unaendekeza. Kaenda baa Jumatatu, hajakuta watu. Kamkuta tatu na tatu akili zake viatu. Ai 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 ai. Kumbe sio weekend. Ukishakuwa mtu mzima, mswaki ni lazima kupiga. Yaani swala mswaki, yani wewe hata ukimbie lazima kupiga, kwa sababu unakutana watu tofauti tofauti. Leo mkutana mfanya biashara huyu, kesho mkutana huyu. Kwa sisi wazee wa lazima upige mswaki kwenye kutema swaga pale. Unaweza unatema swaga kumbe kinywa kinatema. Unakuta mchumba hata kujibu, anaangalia huku. Kumbe ovyo mambo. Mswaki lazima. Hata kaweka maji haya kama yana vinyeresi. Maji haya kama yamechafuka. Atue Tabi. Sasa maji haya kama vile yamechafuka chafuka. Na lenye tanki la kusafisha juu. Kama hivi maji yameanza kutoka hivi. La kusafisha kabisa hivi. Mbona kama naona ukungu. Ukungu? Ha? Ukungu. Tabi. Mbona kama naona ukungu?
Mama yangu we. Anyai. Sion. Tabi. Mambo ya ajabu haya. Tabi. Tabi. Mama yangu sioni. Akwa vile nimevua miwani. Ha. Bado. Ah. Miwani pia haifanyi kazi. Tabi. Atiwe Tabi. Unataka kunidhulumu mimi nyumba?
Ndege mjanja unaswa kwenye tundu bovu, wahenga alisema za mwizi 40.
Sasa vyote hivi nimeambiwa. Makamanda wangu. Sasa nyinyi mnataka nini? Nyinyi watoto mnataka nini?
Si BAMDOGO tumekuleta huku, tuna siri tunataka tukuibie. Kuhusu mamdogo, mamdogo hana nia njema kwako.
Ndio hivyo shoga yangu. Maisha ndo kama haya unavyoyaona. Maisha nimeshayapatia. Kuna mpango nimesuka na mama, mpango mkubwa sana. Yaani huyu mtu humu ndani. Hey, yaani mjengo wote ni wa kwetu. Tutakapotoka the press kule, kina Feti, kina Mamu, kundi letu kama unavyolijua. Yaani wote tukirudi hapa kila mtu analala chumba chake, tulale tena chumba kimoja. Hiyo umenielewa?
Yaani shoga yangu hiyo siku sipatii picha. Unajua sipatii picha. Yaani kwanza sio kwa huu mjengo. Yaani wenyewe ukiutazama tu nje unavuta, je, huko ndani itakuwaje? Yaani tena ufanye haraka. Kwanza nitaka nishangae. Kwa ninavyokujua wewe wakutulia kwenye ndoa kabisa.
Mungu, mimi nikae na mume? Siwezi kukaa na mume. Nishazoea usingo. Udabo nitauweza wapi? Siwezi kabisa.
Hapo nataka nishangae.
Yaani subiri uone, utaona mwenyewe kitakachotokea. Wala huwezi kuhadisiwa, utaona kwa macho yako mawili. Mimi hapa nimekaa hapa tabia. Njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo. Haya. Kinachokugunisha kitu gani?
Aka, mimi sijaguna kitu.
Wewe. Yaani mtoto ni mnafiki wewe. Wewe nikusikie. Toka hapa.
Ili limeniuma sana. Ili limeniuma sana.
Mtoto mnafiki huyu. Tena wako hao. Siwapendi na wachukia.
Sasa mpaka leo unakaa nao kazi gani? Si watimu waondoke.
Subiri nikwambie, baba mdogo akishaka hapa na wao
Chelewa chelewa. Yaani hawa watoto watakuzeesha shoga yangu. Yaani mlio sio kulea kabisa. Yaani bado kwanza nataka tuendelee kula bata. Unalaje watoto saa hizi?
hawawezi kukaa hapa. Siwezi kukaa na watu wanafiki mimi.
Sio hivyo tu, hata mimi nilimsikia kwa masikio yangu.
Kwa kuwa wewe ndio ulinipa ile dawa ya kuwa yeye kipofu, na wewe nahisi una dawa tena ya kumfanya yeye apone. Kwa hiyo ninachokuomba kwa hayo matibabu, naomba umtajie gharama kubwa ambayo italingana na hii nyumba, manake keshi hana kwa sasa. Ndio hivyo, naomba unisaidie. Haya, sawa. Na wewe umesikia nini hapa?
Sijasikia kitu.
Na hapo unafanya nini?
Natoa maua yanakauka.
Unachojichekesha chekesha nini? Toka hapo.
Ehe. Sasa ningewaomba kitu kimoja. Mimi nimewaeleweni na nimefurahi sana kwa taarifa mlionipa. Sasa naombeni mnisaidie kitu kimoja cha mwisho. Sisi hapa, mimi na mama yenu mdogo, tuna mpango wa kuwafukuzeni. Sasa mkisikia tumewafukuza, na mimi pia nitashirikiana na mama yenu mdogo kuwafukuza, ila msibishane na sisi. Nyinyi mtakwenda, mtafanya kama vile tumekubaliana, mtaondoka. Lakini mnavyoondoka, naombeni niwaagize kwa Dr. Cheni. Anakaa pale Mchonjoe pale, maduka ya upande wa kushoto pale, juu kabisa ya duka lake kaandika Dr. Cheni. Nendeni mkamwambie BAMDOGO Nyau anakuita, ana shida sana na wewe. Mmenielewa?
Sawa BAMDOGO.
Mmenielewa?
Sawa BAMDOGO.
Ehe. Semeni BAMDOGO Nyau shujaa.
BAMDOGO Nyau shujaa.
Nawapendeni sana wanangu. Ona sura ilivyokupauka, kazi kufuatilia mambo mengine yasikuhusu. Nyumba hiyo unataka iwe yako, ulijenga wewe. Ndi naona. Naona vizuri tu. Naona mpaka upenuni hapo unavyoniona. Mchongo wetu. Haikutosha. Tukajenga mfumo, tukatengeneza, tukaunda, tukatengeneza mbinu. Ndipo alipotokea Dr. Bingwa.
Naitwa Dr. Chen, daktari bingwa wa macho, pia ni optician. Nimefurahi kukujua madam.
Na tutaishia hapa. Hii ni endelevu. Kama wewe umeishia hapa, sisi tunataka tuendelee. Kibao ndos attack. Toa nje huyu.
Twende.
Wewe nenda kule.
Nimeamini ubaya sio sura, ila roho, roho. Yeah. Kuna watu wamejaliwa sura, ila roho zao roho mbaya. Yeah. Uzuri wa mtu ni tabia.
Rudi kichilichili, amba chini ma. Chini.
Piga magoti hapo uruke Santiago.
Haya. Asa tunaimba Santiago turudi kichilichili. 1, 2, 3. Santiago turudi kichilichili. Twende Santiago turudi kichilichili.
Ende.
Twende Santiago turudi kichilichili. Twende Santiago turudi kichilichili. Twende, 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 twende. Twende. Mama linakula hadi lizito. Acha. Twende.
Ndos.
Umechoka. Umechoka. Twende.
Ndos. Mchukuli begi lake. Mtoeni nje kunguni.
Twende. Nyanyuka. Aibishwa huyo. Twende. Hapa yao ba. Hai.
Unajua Mr. Nyau, kuhusu wanawake ni lazima uwe makini sana, kwa maana ni kama tu pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe, ndivyo alivyo mwanamke mzuri asiyekuwa na akili. Unajua uzuri usikuchanganye, unaona eh? Umeona matokeo eh? Kuangalia kwa nje. Unapaswa uwe makini sana na uwe mtulivu pia. Tafuta mwanamke wa umri wako mnaoendana, halafu maisha yataendelea mbele. Lakini kingine Mr. Nyau, unapaswa uwe makini sana, usiwe mtu wa kudonoa donoa.
Mimi kwanza ningependa kutoa shukrani zangu za dhati. Dokta, umenisaidia kwa kiasi kikubwa. Asante kwanza, sasa hivi naona. Si papa si tena.
Kazi yangu
Lakini vile vile umeokoa nyumba yangu hii. Ingeshibebwa hii.
kabisa.
Sasa hivi ningekuwa na miliki yule mpumbavu. Nashukuru sana. Sasa Ngoja nikamsindikize hata na mawe. Nikirudi nikupe donge lako la ziada.
Sana sana. Usichukue sheria mkononi eh?
Wala huwezi kumzania alivyo na roho yake. Da.
Toka! Toka tumekuchoka. Yako. Cha pili cha kutulia BAMDOGO wetu. Tunakwambia toka, toka, hataki kukuona, toka.
Anaenda hadi kwa mtaalamu eti anataka amempofua BAMDOGO macho na nyumba anataka kuiuza muone.
Tunakwambiaje? Yaani wewe
Ni watoto. Maisha hamyajui. Mimi si kama dada yenu tu mnanifanyia mambo haya kweli?
Dada, dada, kuna dada mwenye roho mbaya kama wewe. Nenda.
Nenda. Fukuza kunguru.
Mapili wewe, toka.
Kunguru.
Kwa fukuza kunguru.
Haya, haya, haya. Tulikupenda lakini Mungu amekupenda zaidi. Toka! Jamani, atoke. Toka! Mimi nikisema toka unajua.
Kiustaarabu tu. Ba mdogo.
BAMDOGO.
Kesi.
Hii kesi. Haya, ondoka kwa usalama wako mwenyewe, ondoka.
Jela. Toka. Hapa tumemzuia BAMDOGO ataka kukupiga jiwe.
Ondoka kwa usalama wako mwenyewe.
Toka, tumekuchoka. Toka, toka.
Ah, wanangu. Mimi kwanza ningependa kutoa shukrani zangu za dhati. Nyinyi kweli mashujaa. Tuwezi kufukuza kunguru kwanza.
Fukuza kunguru. Kwa, kwa, kwa kunguru. Kwa, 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 kwa kunguru. Kwa, kwa, kwa.
Mpodi the way.
Mpodi the way. My love, love the way.
Malavidavi the way.
My love, love the way.
I like it.
Like it. I like it.
Ramadhani karimu ndugu zangu Waislamu, lakini pia Kwaresma njema ndugu zangu wa Kristo. Tungependa kuomba radhi mashabiki zetu wa Nyau Gang kwa namna ambavyo tumechelewesha kazi, lakini pia tuwaahidi kitu kimoja kwamba kwa kuanzia hivi leo tutakuwa tunaposti kazi kwa wakati. Mwisho wa BAMDOGO Nyau ndio mwanzo wa series nyingine pendwa. Niwaibie siri tu kwamba tuna series moja nzuri sana tunakwenda kuiposti kesho baada ya hii, inakwenda kwa jina la Albadiri. Albadiri nini? Twende tutaenda kujionea huko huko. Nani amesomea Albadiri? Nani anasoma Albadiri? Kwa nini amesomea Albadiri? Hivyo. Kwa hiyo ningependa muweze kuongezeka, muendelee kutufuatilia ndugu zetu, msichoke. Nawapenda sana.